Mungu ni mwema na kila wakati. Mara ngapi tunasoma maandiko matakatifu? Na sasa hivi wengi hapa, asilimia kubwa hapa kuna simu hizo tunaita simu janja, sijui simu janja hizo smartphone. Sasa hivi ziko Biblia unaweza kuweka hata kwenye simu yako, lakini simu zetu hizo zimejaa nyimbo za kina nani nani nani, zimejaa video za kina nani nani nani, zimejaa. Leo hata vijana wengine masikio yao yameshaharibika, tangu asubuhi mpaka jioni kaweka headphone, anasikiliza tu manyimbo. Biblia za audio zipo, kasikiliza kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana kwenye audio, lakini tunaumiza masikio yetu. Tuko tayari kuangalia series, hapo tunalala mpaka saa 8 za usiku, anaangalia series zile movies, sijui tamthilia anaangalia, lakini huyo huyo mwambie achukue movie hizo hizo ambazo zinahusu neno la Mungu, huo muda anakwambia anasinzia. Lakini series hizo za kawaida zile za mangumi, sijui za mieleka, sijui za nini, mtu wewe unaangalia movie, mtu anabondwa mpaka ulimi linatoka hivi, unaweza ukaangalia. Lakini mwambie angalie movie sio ya Musa alipokuwa jangwani, anasema anasinzia. Lakini yale mtu anabondwa anaona sawa, kwa sababu mioyo yetu, dhamiri zetu zimetengeneza ukuta. Ndio maana hata tukiwaambia watoto hapa wale wa kipaimara waje na Biblia, mzazi analalamika. Lakini sisi kipaimara utamnunulia nguo na chinja ya makuku, sijui unafanya nini, sherehe unafanya. Sasa unafanya sherehe, alijifunza nini? Alijifunza nini? Na ndio maana tunatengeneza idadi kubwa ya sisi Wakatoliki ambao habari za maandiko matakatifu hatufanya nini? Hatutaki. Kwa sababu sasa kama usipo kumjenga mwanao, unamwambia sasa hivi anapofanya mafundisho ya kipaimara awe na Biblia, unalalamika. Mwisho tu hapa vitabu vitano vya Musa atakariri kwa sababu uwezo wake wa kichwa chake hakina mambo, lakini akiwa na Biblia hata umwambie haya kitabu cha Mwanzo kiko wapi, mtoto anaweza kushangaa na anaanza kufungua katikati, hajui. Lakini akiwa na Biblia anapokuja kwenye mafundisho, sasa fundisho kama anafungua Biblia. Muda wake wote wa mwaka mmoja na nusu au mwaka mmoja na akiwa anafanya mafundisho yuko na Biblia, huyu mtoto atajenga mazoea na Biblia takatifu, ataweza hata kufungua. Hata kumwambia fungua kitabu, fungua kitabu cha Nabii Hosea, anajua hapa kipo sehemu fulani, lakini hatuna muda. Uliza hata kina muda mwingine tunaona sema Biblia Katoliki ni gharama, Biblia ni gharama. Mimi nauliza kina mama, kwa mwaka mnanunua noti ngapi za vitenge? Zile za wax. Wax shilingi ngapi? 35. Kwa mwaka unazinunua ngapi? Alafu na yenyewe nayo unafua, unaanza kulalamika, sijui wax zilikuwa nzuri zamani, za siri zinachuja. Unaweka pembeni, baadaye unaenda kununua wax nyingine. Mwisho wa siku kwa mwaka unakuta umenunua wax 6, Biblia hujanunua hata mara. Unalalamika ni gharama, lakini wax sio gharama, kwa sababu unataka kupendezesha mwili. Naambiwa hapa na Paulo anapowaandikia Wakorintho kwamba wale hata wanaonunua wawe kama hawana kitu. Usinunue sana wax. Mwaka huu nataka hao pange, yaani kutoka hapa tengeneza mkakati kwamba wax moja nitaiacha, alafu nitanunua nini? Biblia. Weka pale nyumbani. Lakini pia tuongozwe na neno la Mungu pia hata katika kuishi. Nimeuliza hata hapa wazazi wangapi katika malezi ya familia zenu mnaongozwa na neno la Mungu? Jitahidi kila siku kwenye sala za jioni wewe unasoma vitabu vya hekima. Wazazi, wewe unasoma vitabu vya hekima. Vipo vingapi vitabu vya hekima? Safi sana. Lea watoto wako kwa kufuata vile vitabu. Yeye mwenyewe akiwa anasoma anajikosoa mwenyewe, anajua kumbe nataka kujenga mzazi, kujenga heshima na mzazi yeye mwenyewe. Lakini ukianza kumtishatisha, wanasema mtu mzima atishi nini?
Nyau.
Nyao. Kwa sababu sasa hivi na yeye mwenyewe naye anajiona kwamba ni mtu mzima. Tafute kifungu cha Biblia kikuongoze kwenye maisha. Hata familia yako iongozwe na kifungu fulani, kwamba mwaka huu tunaongozwa na kifungu hiki katika kuishi kwetu.
Kwenye familia. Na hiyo ndio inakuwa ndio moto yetu katika kuishi. Tusipokuwa watu namna hiyo, tutaongozwa na hekima ya ulimwengu. Kumbe tunatakiwa kuongozwa na hekima ya nani? Hekima ya Mungu. Tukiongozwa na hekima ya ulimwengu, hekima ya ulimwengu inachipuka, inakufa. Inachipuka, inakufa, kwa sababu hekima ya ulimwengu ni kwa ajili ya biashara. Hekima ya ulimwengu haiko kwa ajili ya kukupeleka popote. Yule anayetengeneza hiyo hekima, lengo afanye nini? Biashara za kwake. Lakini neno la Mungu lenyewe linaambia kwamba linadumu nyakati zote. Basi tuombe Mungu atusaidie. Lakini pia tunapolisoma neno lake, afungue masikio ya mioyo yetu, ili neno lake linapoingia ndani mwetu libadilishe maisha yetu. Lakini neno hili pia lifanye dhamiri zetu ziwe hai. Kazi ya neno la Mungu ni kuuisha dhamiri zetu ziwe hai, ziwe hai ili tuweze kupima mambo sawa sawa, na pia kila mmoja katika wajibu wake aweze kutekeleza sawa sawa, akiongozwa na neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.